Wapendwa watazamaji wetu, ni mimi Didimi Temu, mshauri wenu wa mambo wa masuala ya ndoa, uchumba na mahusiano. Kwa mara nyingine tena, siku ya leo ninayo furaha kubwa kabisa kuwakaribisha wote katika vipindi vyetu vyenye mfululizo wa jina la Ndoa Kama Njia Panda. Leo tutakwenda kuangalia kipindi kingine kinachohusu maisha ya vijana, na tutakwenda kumwangalia kijana mmoja katika Biblia, katika neno la Mungu, kijana Yusufu, kama kielelezo cha maisha matakatifu na ya ushindi katika vijana. Kabla ya kuendelea zaidi, wapendwa watazamaji wangu, nitaomba tuende tukasome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia mstari wa 6b mpaka 12, na hapo tutakwenda kuona habari kwa kifupi za kijana huyu Yusufu ambaye siku ya leo tutamchukua kama kielelezo, kama role model kwa ajili ya vijana. Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia mstari wa 6b mpaka mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mikononi mwake, akakimbia akatoka nje. Wapendwa watazamaji wangu, hizi ni habari tunasoma kwa kifupi habari za kijana Yusufu. Leo tutakwenda kuangalia kwa kifupi juu ya habari ya kijana Yusufu ambaye tutamchukua kama kielelezo katika kipindi cha leo kwa ajili ya vijana. Yusufu ni kijana aliyekuwa wa Kiebrania au tunaweza tukasema ni wa Kiyahudi. Na Yusufu aliuzwa katika nchi ya Misri kama mtumwa na ndugu zake. Na wakati Yusufu anauzwa alikuwa kama ana umri wa miaka 17 hivi. Na alipouzwa kule Misri alienda kufanya kazi za ndani katika mkuu wa majeshi ya Misri alikuwa anaitwa Potifa. Na Yusufu akafanya kazi zake katika hali ya uaminifu kule katika nyumba ya Potifa akiwa kama mtumwa kule Misri. Lakini tumesoma habari ya kwamba mke wa Potifa alianza kumtamani Yusufu, akimwambia kwamba alale naye, ikiwa na maana wafanye mapenzi. Lakini Yusufu akakataa. Neno la Mungu lasema siku kwa siku alikuwa akimshawishi, lakini Yusufu alikataa. Ndipo siku moja huyu mama akaamua, kwa sababu walibaki peke yao, kama neno la Mungu lasema palikuwa hapana mtu yoyote humo ndani, akaamua kumlazimisha Yusufu, na Yusufu akakataa, akasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Kwa hiyo Yusufu akatoka kwa nguvu, akajitoa kwa nguvu, akakimbia kiasi kwamba hata nguo zake zikabaki kwa yule mwanamke. Wapendwa watazamaji wangu wa siku ya leo, haswa vijana, tunamuona, tuangalie habari za huyu Yusufu. Kama tulivyoona, Yusufu aliuzwa katika nchi ya Misri akiwa kama mtumwa akiwa na miaka 17. Ukumbuke kule Misri Yusufu alikuwa hana wazazi wake. Yusufu kule Misri alikuwa hana ndugu yake yeyote anayemjua. Yusufu kule Misri hakuwa na kanisa, yani hakuwa na mchungaji wala washirika ambao angeweza kuwashirikisha hili jaribu au changamoto ambayo alikuwa anapitia. Kwa hiyo Yusufu alikuwa peke yake.
Ukumbuke hata Yusufu kama angepanga kutoroka kwenye nyumba ya bosi wake Potifa, asingekuwa na pakwenda kwa kuwa alikuwa ni mtumwa mgeni katika ile nchi. Lakini tunaona pamoja na hali zote hizo na utumwa na ugeni, bado Yusufu alisimama katika uaminifu. Akasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa ni mkose Mungu? Yusufu alijua, pamoja na kwamba Yusufu alikuwa na maono ambayo Mungu alikuwa amemwonyesha ya kwamba Mungu angemuinua baadaye kuwa mtu mkubwa, lakini Yusufu alijua kama angemkosea Mungu kwa kuingia kwenye dhambi ile ya uzinzi, basi angepoteza hata yale maono ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Na zaidi ya yote, Yusufu alifahamu wazi kabisa kwa kukataa kitendo kile cha kuingia kwenye dhambi ile ya uzinzi, alikuwa anahatarisha maisha yake. Lakini pamoja na kuhatarisha maisha yake, bado Yusufu alisimama kwa uaminifu mkubwa. Na baada ya kukataa kufanya dhambi ile ya uzinzi, Yusufu alipelekwa jela kwa kosa la kusingiziwa la kutaka kumbaka mke wa Potifa ambaye alikuwa ni mke wa bosi yake. Na neno la Mungu linasema Yusufu alikaa jela tangu akiwa na umri wa miaka 17 mpaka alikuja kutoka jela akiwa na miaka 30 hivi. Kwa hiyo utaona Yusufu alitumia katika karibu umri wake wote wa ujana akiwa jela. Na yote hii ni kwa sababu Yusufu alisimama kwenye uaminifu. Akaona ni bora awe mwaminifu, awe na Mungu kuliko amkosee Mungu. Wakati huu nataka nizungumze na nyie vijana wa siku za leo, vijana wa Kristo ambao mnampenda Mungu na vijana wa dini za aina zozote zile ambao mnampenda Mungu. Habari hii ya Yusufu inatoa changamoto kubwa kwa vijana wa siku za leo. Inatoa changamoto kubwa kwa vijana wa Kristo wa siku za leo. Ninazungumza na wewe kijana ambaye labda uko katika shule ya sekondari na kule umekutana na wewe na changamoto, huenda mazingira na kushawishi kuingia kwenye dhambi ya uzinzi, ya kumkosea Mungu. Huenda ni marafiki zako wanakushawishi na wewe umefika mahali unasema niko katika changamoto kubwa sana kijana. Lakini nataka nikuambie hujafika kwenye changamoto kubwa kama aliyoipitia Yusufu. Linganisha maisha yako na Yusufu. Ninaongea na wewe kijana ambaye uko katika chuo kikuu au katika vyuo mbalimbali, labda katika chuo kikuu, na kwa njia moja au nyingine huenda unalazimishwa kuingia kwenye mazingira ya uzinzi, ya kumkosea Mungu. Huenda wakati mwingine labda ni lecturer anakushawishi uingie kwenye uzinzi na anakuambia usipofanya hivyo una hatari ya kufeli mitihani yako. Na huenda wakati huu unafikiria kwamba uko katika changamoto kubwa sana ambayo huwezi kuishinda. Kumbuka ya kwamba tumeona habari za Yusufu. Yusufu alihatarisha maisha yake. Wewe kijana, ni kweli unapita katika changamoto kubwa, lakini kumbuka una wazazi wako, unaweza kuwasiliana nao wakakutia moyo. Una ndugu na jamaa zako unaweza kuwasiliana nao. Una wachungaji, una watu mbalimbali ambao unaweza kuwasiliana nao wakakutia moyo. Lakini ukumbuke Yusufu hakuweza kuwasiliana na mzazi wake, hakuweza kuwasiliana na mchungaji wala washirika wenzake, lakini bado alisimama. Hivyo na wewe unatakiwa uweze kusimama katika hali ya uaminifu kama Yusufu alivyofanya. Wakati huu unaongea na wewe kijana, labda ni binti uko kazini, huenda mazingira ya kazini yanakulazimisha kuingia kwenye dhambi ya uzinzi. Labda ni bosi wako pale kazini amekuwa akikwambia usipokuwa na mahusiano ya kimapenzi na yeye basi utafukuzwa kazi. Labda amekuwa akikukera kwa muda mrefu kwa sababu ya wewe kukataa kuwa na mahusiano. Kumbuka ya kwamba Yusufu alihatarisha maisha yake, lakini akasimama kwa uaminifu mbele za Mungu na Mungu akamuinua. Hivyo unatakiwa na wewe usimame. Inawezekana ni wewe kijana unatafuta kazi, ni binti ambao unampenda Mungu na wanakushawishi ili wakupe kazi, ni lazima uwe na mahusiano ya mapenzi na wao. Na huenda hata marafiki zako wanakuambia haya ndio mambo ya kawaida. Kumbuka kijana Yusufu alihatarisha maisha yake ili aweze kuwa mwaminifu mbele za Mungu, na baadaye Mungu alimuinua Yusufu sana kwa sababu ya uaminifu wake. Dunia leo tunayoishi, wako vijana wengine huenda wanakushawishi, vijana wanashawishiwa, yani kijana wa leo anaonekana asipokuwa na boyfriend au girlfriend akashirikiana naye kimapenzi, basi anaonekana kama ni mjinga, ni mshamba, ana kasoro hivi. Lakini ukumbuke tukisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Isaya sura ya 35 na mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi katika kitabu kile cha Isaya sura ya 35 na mstari wa 8, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Neno la Mungu linasema Kuna njia ya utakatifu. Nenda ukasome mwenyewe kitabu kile cha Isaya sura ya 35 na mstari wa 8. Wanasema kuna njia ya watakatifu ambao wanapita, na neno la Mungu linasema wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Ujinga unaozungumzwa hapa ni ule ujinga wa kutofanya dhambi. Wewe ambaye leo ni kijana umeamua kujitunza, kuto kuingia kwenye maisha ya uzinzi pamoja na maboyfriend na magirlfriend kama ilivyo namna ya kawaida ya dunia hii, wanakuona wewe ni mshamba, wanakuona wewe ni mjinga. Ni bora uwe mjinga kama neno la Mungu linasema, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika ile njia ya utakatifu. Wapendwa watazamaji wangu ambao mnanisikiliza, ziko faida nyingi za kujitunza kama kijana na kukaa kwenye hali ya utakatifu. Ni pamoja ya kwamba kibali cha Mungu kitakuwa kwako, na hata hayo unayoyapitia huko kazini, katika chuo, labda umeambiwa unaweza ukafelishwa masomo, labda utafukuzwa kazi. Huwezi kufukuzwa kazi. Simama na Mungu. Kama Mungu alivyomtetea Yusufu, atakutetea na wewe pia. Ziko hasara nyingi za kijana kujihusisha na mambo ya mapenzi kabla ya ndoa. Mojawapo ya hasara, inaweza ikaharibu masomo yako, au ukafanya mapenzi na watu ambao wana magonjwa yasiyotibika, incurable diseases, na ukaambukizwa ugonjwa usiotibika, au hata ukapata mimba ambazo hazina mpangilio, unplanned pregnancies, na ukashindwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo ni vizuri kusimama kwenye hali ya utakatifu na kumcha Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, tunapoendelea na somo ila kuangalia maisha ya kijana Yusufu, tukiangalia katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 24, neno la Mungu linasema hivi: na hao walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Neno la Mungu linasema na hao walio wa Kristo Yesu, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo kijana ambaye ni wa Kristo Yesu, amekaa ndani ya Yesu vizuri, ameusulubisha mwili na tamaa zake zote. Hii ina maana anaweza kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu kama vile Yusufu. Mpendwa mtazamaji wangu, inawezekana kabisa wewe ni kijana na baada ya mafundisho haya umejigundua kwamba umeingia katika dhambi ya uzinzi, labda kwa kushawishiwa, labda kwa kulazimishwa, labda ni chuoni, labda ni shuleni, labda ni kazini. Unao nafasi ya kuomba rehema kwa Mungu na kutengeneza maisha yako. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 2, Paulo anasema hivi, Mtume Paulo anasema nimletee Kristo bikira safi. Nimletee Kristo bikira safi. Ina maana wale walio katika Kristo Yesu ni bikira safi. Mpendwa mtazamaji wangu, napoenda kumalizia kipindi hiki cha siku ya leo, ninaongea na wenyewe vijana mlioko makanisani, katika vyuo, labda katika shule. Mafundisho haya ni maombi yangu ya kwamba Mungu atawainua vijana wengi kama Yusufu katika makanisa, katika vyuo, katika shule, ambao wako tayari kusimama katika maisha ya ushindi na kumtetea Mungu kama Yusufu. Pia ninawashauri vijana katika ambao mmesikia mafundisho haya, mnaweza mkaunda klabu mkaziita klabu za ushindi za Yusufu kule kanisani kwenu kwa kushirikiana na wachungaji katika vyuo na katika shule, ambako mtakuwa na commitment kubwa ya kwamba mtaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu kama kijana Yusufu. Basi Mungu akubariki sana wewe ambaye kijana umepata nafasi ya kusikiza mafundisho ya siku ya leo. Simama katika ushindi na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Asante kwa kunisikiliza hadi tutakapokutana wakati mwingine. Ni mimi mshauri wenu wa mambo ya ndoa na mahusiano nikikuaga kwa heri ya kuonana. Asante sana.